Kuna changamoto moja ambayo haizungumzwi sana kuelekea kwenye mchezo kati ya Simba na Al Masry, lakini ni changamoto kubwa sana. Unajua Simba anaenda kucheza ugenini, wanaenda kucheza kwenye ardhi ile ya Misri, na ni ardhi ambayo mara nyingi watu wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hasa timu zao zinapocheza kwenye mashindano ya kimataifa. Ukiangalia mpaka sasa hivi pale Misri, moja ya stori kubwa ambayo inazungumzwa sana ni mechi ya Al Ahly na Al Hilal Omdurman, na hii ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi ambayo inazungumzwa sana kuliko mechi ya Simba na Al Masry. Lakini moja ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa sana pale Cairo ni kwamba watu wengi unajua wanaihofia klabu ya Simba, na klabu ya Simba wanaihofia kwa sababu ni klabu kubwa barani Afrika. By the way, ni miongoni mwa zile timu 10 bora barani Afrika, na ndio maana watu wanaiogopa sana. Lakini mara kadhaa pia imekutana na Al Ahly kwenye mashindano ya kimataifa, na Al Ahly amekuwa akifungwa na yeye pia amekuwa akiifunga Simba. Na kama unakumbuka mara ya mwisho Simba kwenda pale Misri alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wa African Football League, na ile ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Simba kwenda pale Cairo. So kwa performance ambayo Simba walionyesha pale Cairo, ile ilileta picha fulani hivi kwa mashabiki wa mpira wa Misri kuona kwamba kuanza kuhofia kwamba Simba anaenda kucheza mechi ngumu, Al Masry anaenda kucheza mechi ngumu sana, kitu ambacho kimepelekea pia sometimes hata ile support ya moja kwa moja bado wanaitoa, lakini bado wana mashaka kwamba huenda klabu ya Simba ikaja ikafanya maajabu makubwa kwenye taifa la Misri kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini moja ya vitu ambavyo ni mpango ambao watu wengi hawaujui ni kwamba unajua kwa wenzetu wana tabia ya kusaidiana. Yaani mashabiki pekee kwa pale Misri ambao hawasaidiani ni mashabiki wa Al Ahly na mashabiki wa Zamalek. Hawa ni watu ambao hawaelewani kabisa, yaani hawakai, huwezi kuwaweka pamoja kama mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini mashabiki wa timu zingine zote ni mashabiki ambao wanasaidiana. Lakini pia mashabiki wa Zamalek wana uwezo wa kuisupport timu nyingine yoyote ambayo sio Al Ahly. Lakini pia mashabiki wa Al Ahly wana uwezo wa kuisupport timu yoyote ile lakini ambayo sio Zamalek. Maana yake kwa sababu Al Masry ndio anacheza kwenye mashindano ya kimataifa, ina maana ana uwezo wa kupata full support kutoka kwa mashabiki wa Al Ahly, anaweza kupata full support kutoka kwa mashabiki wa Zamalek, lakini pia anaweza kupata full support kutoka kwa mashabiki wa Pyramids. Hicho ndio kitu kizuri ambacho Misri wanacho na of course wamefanikiwa kukitengeneza, kwamba kuwafanya mashabiki wote kuzifeel timu zao za nyumbani. Yaani kila mtu anaiona timu yake ya nyumbani kama sehemu ambayo anajivunia. Sasa ni kitu ambacho ni cha tofauti sana huku kwetu. Yaani unajua huku kwetu mfano Simba ikicheza mechi za kimataifa, mashabiki wa Yanga mara nyingi wamekuwa wakisupport timu zile za kimataifa, zile ambao ile ambayo ni mgeni wa Simba. Lakini pia the same kwa Simba, yaani Yanga ikicheza mashindano ya kimataifa mara nyingi mashabiki wa Simba huwa wanakuwa na tabia ya kusupport zile timu za ile timu ya wageni ambayo imekuja, kitu ambacho wakati mwingine sio kizuri sana na kinasababisha pia hata wale wapinzani wa either wa Simba au Yanga wanapata ile nguvu ya kupambana Simba na Yanga. Lakini moja ya vitu ambavyo vitawasurprise Simba kwenye huu mchezo dhidi ya Al Masry ni kwamba mpango uliopo ni kwamba kwanza wanaiheshimu Simba na wanajua kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo wanaihofia kwa namna moja ama nyingine. Lakini mpango ambao upo kwa watu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp na nini ni kwenda uwanjani kwa wingi kuisupport Al Masry. Yaani mashabiki wa Al Ahly, mashabiki wa Zamalek, mashabiki wa Pyramids, mashabiki wa Pharco, mashabiki wa ENIPAPN, ENPI kwa maana ya IMPI, mashabiki sijui wa Cleopatra Ceramica, sijui wa Al Ittihad, yani mashabiki wote wa timu za pale Misri wana mpango wa kwenda kuisupport Al Masry kama ambavyo wamepanga kuisupport klabu ya Al Ahly pia pale pale nyumbani kwao. Sasa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanajitokeza uwanjani kwa wingi kwenda kuisupport Al Masry ili iweze kupata matokeo dhidi ya Simba, na mpango pia ni kufanya figisu ya aina yoyote ambayo mashabiki wanaiweza ili kuwatoa Simba mchezoni. Na Simba of course waliwahi kule mapema kabisa, wametafuta hoteli yao nzuri kabisa, wametafuta usafiri wao mzuri kabisa, walikodisha mpaka uwanja wa kufanyia maandalizi. Lakini unajua ukienda kwenye mataifa kama Misri, yani kuandaa hivyo vitu peke yako haitoshi, wala haikupi assurance kwamba una uwezo wa kwenda kushinda mechi. No, yani kuandaa hivyo vitu ni jambo lingine na kwenda kushinda pia mechi ni jambo lingine. Maanake unaweza ukaandaa facilities zako vizuri, ukaandaa mambo yako vizuri kabisa, ukaandaa vitu vyako vizuri kabisa, lakini bado ukashindwa kwenda kushinda mechi uwanjani. Na moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha ushindwe kushinda mechi uwanjani ni pamoja na mabadiliko ya ile atmosphere. Yaani watu wanaweza Wakakuanzishia purukushani ambayo wewe mwenyewe huielewi. Unaweza ukashangaa unaenda ule muda uwanjani umefika, unakutana na foleni za hapa na pale, au inatokea mnafika kwenye chumba cha kubadilishia nguo mnakutana labda na harufu ambayo sio, au inafanyika figisu aina yoyote ile ambayo itawatoa tu mchezoni. Sasa ni vitu ambavyo mara nyingi wenzetu wamekuwa wakiweza kuvifanya kwa kiasi kikubwa sana. Ina maana moja ya vitu ambavyo Simba wanapaswa kuwa na tahadhari navyo ni kuhakikisha kwamba kwanza wanatoa full respect kwa chochote ambacho kitatokea. Unaposema full respect ni kwamba yani wakubaliane na matokeo ya chochote ambacho kitaenda kutokea. Yani kama ikitokea labda wamekutana na changamoto za foleni na nini, inabidi wakubali kwamba ni sehemu ya mchezo ya maisha ya kawaida, kwamba wasije wakapanic. Lakini pia ikitokea wamefika labda uwanjani alafu wamekuta labda mwamuzi kuna namna hayuko upande wao, inabidi pia wakubali kwamba hilo ni jambo la kawaida, kwa sababu kwa wenzetu wale wana tekniki nyingi, wana tabia kumsumbua sumbua sana mwamuzi au kumbughudhi sana mwamuzi. Sasa unajua katika mwamuzi ni binadamu wa kawaida, yani the same unavyozidi kumpa pressure ndivyo ambavyo unamfanya akuogope zaidi. Sasa huwa hizi timu kutoka ukanda wa Misri, Morocco zina tabia ya kuwapa hofu waamuzi. Yaani mechi ikiwa inaanza wana tabia ya kumzongazonga sana mwamuzi kwenye dakika 10 za kwanza au dakika 20 za kwanza. Yaani wanamsumbua sana mwamuzi. Sasa hicho ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mwamuzi aanze kuhofia mchezo, na mwamuzi akianza kuhofia mchezo tayari akili yake ina concentrate kwenye matukio ya Simba zaidi kuliko matukio ya Al Masry. Mwisho wa siku unaweza kashangaa kuna matukio mengi ambayo Simba alipaswa kunufaika, anashindwa kunufaika, anakuja kunufaika Al Masry. Ni vitu vya kawaida kabisa tunaonaga hata hapa kwetu nyumbani. Simba labda akicheza au Yanga akicheza, unakuta kuna wakati Simba wamefanya wao kosa lakini mwamuzi anawapa watu wengine, au Yanga amefanya wao kosa lakini wanaoadhibiwa ni watu wengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza pia kwenda kutokea, kwa maana ile pressure ambayo Al Masry wanaweza kumpa mwamuzi inaweza kumfanya mwamuzi ashindwe kuwa na ile concentration, na mwisho wa siku ukajikuta sasa badala ya Simba kunufaika na matukio ambayo wanapaswa kunufaika nayo, Al Masry ndio ambaye anakuja kunufaika nayo matukio. Ni kitu ambacho wachezaji wa Simba na benchi la ufundi wanapaswa kukijua kwamba waondokane na zile pressure, yani wasikubali kuingia kwenye mtego wowote ule wa Al Masry. Na hata kama wataingia kwenye mtego wa Al Masry, wao wanapaswa kutulia, wasiwe na panic. Kwa sababu mkianza kupanic, mkaanza kucheza buti, wana tabia pia ya kuwahadaa waamuzi. Yaani mtu anaweza akakimbia akaingia kwenye eneo la 18, akaja kisha na tu kuna ka contact kwa kametokea, anajimwaga chini. Akijimwaga chini mwamuzi anafunika tuta. Kwa moja ya vitu pia ambavyo Simba wanapaswa kuwa makini navyo ni kuto kucheza mpira kwa muda mrefu kwenye eneo la hatari, kwa sababu Al Masry ni timu ambazo zimekuwa na ujanja ujanja mwingi kwenye ukanda ule. Yaani wanaweza kukusababishia ukasababisha zikapatikana hata foul za karibu na 18 au kupata penalti ambazo hazieleweki eleweki. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini sana, kwa sababu hii ni mechi ngumu, ni mechi ambayo wanapaswa kurudi na alama tatu, lakini nina uhakika Simba cha moto watakiona. Yaani hilo wala sio swala la kupepesa macho. Yaani cha moto watakiona, watakutana na balaa kubwa sana. Wanachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba wanakuwa makini zaidi na mchezo, wana concentrate na mchezo ili waweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Apart from that, Simba wataondoka kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa wanatoa macho hivi hivi.